Habari yako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa shene yetu ya Kwetu News 24. Mi niko na furaha mingi sana kukukaribisha muda huu, na mi natumainia kote ambako uko salama na mwenye afya ya mzuri. Ndiyo, acha nichukue nafasi hii kukusogezea habari kutoka uko Uvira ambako leo hii gouverneur alikuwa mu conseil de sécurité pamoja na batu yake, ni kusema ba chef de quartier, ba chef d'avenue, ba chef de cellule na ba chef traditionnel pamoja na ba député bamoya bamoya ba mu territoire ya Uvira. Na umo mwayo conseil de sécurité balichukua misimamo mbalimbali ili kuhakikisha usalama wa muji wa Uvira na pia wa Sud Kivu kwa général. Na hivyo acha tuzungumuzie mambo fulani fulani tu yenye balikamata, maamuzi fulani fulani yenye balikamata mwa ile réunion yabo ya sécurité. Jambo la kwanza balizungumzia kuhusu ouverture ya frontière ya Uvira Bujumbura. Walisema kuwa hivi karibuni frontière itafunguliwa na itakuwa wazi, hivyo wakaaji wote watakuwa libre kufanya mambo yao, ni kusema biashara na mambo mengine mbalimbali. Lakini walisema kuwa kwa kuwa wangali wanafanya uchunguzi ya mamashine zenye zilikuwa zinatumika pale ku frontière, hiyo ni sababu ya kusema kama hivi karibuni mambo yote itakuwa sawa na frontière itakuwa wazi, hakuna hata juma moya yenye itapita hapa mbele. Na tena mwa hiyo conseil de sécurité balifikia mkataa wa kusema kama ni mzuri kuinstaurer système ya banyumba kumi, juu bale banyumba kumi batakuwa na responsabilité ya kudiriger zile nyumba kumi na kuleta na kucollectionner mahabari za usalama za zile nyumba kumi na kupeleka ku ngazi za juu, ni kusema ku ba chef de quartier, na ba chef de quartier banapelekea ba chef, banapelekea ku mairie na mambo mengine kupanda mpaka juu zaidi, na ile inaweza kusaidia. Ni vile ile conseil de sécurité iliamua, na hivyo walisema kuwa watu hao watakuwa ni wanawake, baba pamoja na vijana ambao wataungana ili kufanya kazi hiyo ya kuleta usalama. Na tena walisema kuwa watu hao kwa kuwa maisha ni magumu watakuwa wanalipwa na serikali. Ndiyo. Na tena walisema kuwa ikiwa mtu yeyote ataweza kuona mtu fulani mwenye kuonekana kuwa ako na wasiwasi, bila shaka wasimuumize, wafanye mchakato ili kumpeleka serikali itamshughulikia yenyewe. Na tena gouverneur alitoa pole sana kwa familia mbalimbali zenye zilipoteza bandugu yabo, barafiki yabo, mali zabo. Gouverneur alisema pole sana, ninasikitisha sana, lakini alisema kuwa basijali, serikali iko pamoja nabo na hivyo itafanya mchakato ili kuangalia namna banaweza kubasaidia. Na alisema kuwa kuhusu vijana wanaotumia silaha vibaya, ni kusema kuhusu bale bajeni benye bako wanatumia arme mubaya mu quartier, kupiga masasi hovyo, kufanyafanya vurugu, kunyang'anya batu matelefone, bali bapatia délai ya kubambia barudishe maarme yote, na hivyo mwenye hatasikia atashughulikiwa na serikali. Na balisema kuhusu bazalendo batabapeleka ku formation, na bakitoka kule ku formation batakuwa ni maaskari ambao watakuwa wanaenda kupigana vita pande mbalimbali za nchi ya DRC, na hiyo itawasaidia wewe kuhalalishiwa kutumika na silaha ndani ya muji. Na aliongezea kuwa mtu tu mwenye anastahili kuwa na silaha ndani ya muji wa Uvira nafasi zingine mbalimbali za Sud Kivu ni askari wa nchi, ni kusema FARDC pamoja na polisi. Na alisema kuwa mtu yeyote ambaye atakamatiwa na silaha nyuma ya ile délai atashughulikiwa na serikali, ni kusema polisi, kwa sababu hivi karibuni wataanza kazi yao ya kuchunga usalama. Na tena alisema kuhusu bakimbizi, alisema bakimbizi basikuwe na wasiwasi, hivi karibuni batarudia mumungini yabo Ni kusema batarudia Uvira na mapande ingine mbalimbali yenye balikuwemo, lakini basubire kitu kidogo juu ilionekana kuko tatizo kidogo kutokana na gisi waasi balikuwa mwingine balikuwa naacha mabombe fulani fulani, hivyo wako wanaendelea kufanya mchakato ili kuangalia namna gani banaweza kuangalia ikiwa hali iko salama zaidi batabambia barudie, lakini kama hali hayakuwa salama kuhusu kutegua mabombe hiyo, wakimaliza batabaita na batarudia mumungini. Na aliongezea kuhusu taxe, alisema hivi kuhusu taxe, batu bajikaze kulipa taxe, na alibahakikishia kuwa taxe zote zenye hazina maana zote zitatoshwa, na kuhusu bafanya biashara bamupya batapewa délai ya kutumika kwa bure juu ya kuangalia namna gani wanaweza kujipata, juu wakati yengine yenye watakuwa bashajipata bakuwe na uwezo ya kulipa serikali. Na alibahakikishia kuwa batatosha ile mataxe yote yenye na maana. Na alikumbusha kuhusu goudron, alisema kuwa kuhusu swala ya goudron basikuwe na wasiwasi, itaendelea ile kazi ya kutia goudron na Felix Tshisekedi, ni kusema rais wa nchi ya DRC, alisema kuwa ile ni swala ndogo na hiyo swala itafanyiwa kazi kwa sababu nchi yenyewe ni kubwa na ina mali nyingi, hivyo goudron yenyewe baliiba sio hata problème, batagérer. Ile ilikuwa ni maneno ya gouverneur wa Sud Kivu. Na acha basi, ikiwa utapenda kujisikilia mwenyewe, tukutilie ufuatilie maneno hayo moja kwa moja ambayo tulikuwa tukimuoji kwenye redio yetu.
Asante sana mtangazaji. Ni kusema kama leo tunafanya kitu banaita conseil de sécurité yenyewe, kulikuwa ba membre ya conseil de sécurité, c'est-à-dire provincial, comité provincial ya sécurité, kulikuwa comité local ya sécurité na bengine baliparticiper, ilikuwa ba député élu betu ba hapa Uvira, munabaona hapa. Kulikuwa ba organisation, ba chef traditionnel, par ba chef traditionnel kulikuwa ba chef d'avenue, ba chef de quartier, ba chef de cellule. Na idée ya kwanza ilikuwa kusema kwanza tucréer système ya kurenforcer sécurité, parce que kuéviter ba infiltration ainsi de suite. Tulisema kama tunatia système ya nyumba kumi, tulicharger maire de la ville accompagné na bengine ba acteur bote batusaidie que chaque 10 maisons kukuwe chef wa ile 10 maisons, na wale mtakuwa banamuke na ba jeune na bapapa aussi. Na ile 10 maisons itakuwa na rapporter na collecter situation ya sécurité, inapandisha yulu ku gouverneur, kwa maire, kwa commandant région, ainsi de suite, kwa gisi tuye gisi ya kugérer problème ya insécurité. Maintenant bale batakuwa nalipiwa, province itafanya prime spéciale yakuwa napatia bale batu kila mwezi kusudi basi bapate communication, bapate kitu ya kula, ainsi de suite, na bapate ka bureau ka kutumika mu condition ya bien. Donc vraiment tunalomba population yote iadhérer kwa ile idée. Kama unaona mutu mwenye iko faux, musimuue, musimuattaquer, musimutorturer, munamubeba directement bakubwa ya mairie, mnabeba kwa gouverneur, mnabeba kwa commandant ya armée ou kwa militaire yote, na tunabaassurer que bientôt ma prison na makasho zitaanza kufonctionner très très bien, na bajuge, bamagistrat batakuya na bataanza kazi yao. Kwa ile tena nipenda niseme kama tulidiscuter aussi juu ya kufungula mafrontière, installation ya DGM na maservice yote frontière inaanza, inamaliza kazi leo kuinstaller. Tutafanya test ya mamashine zote kesho, na tunaanza kama Mungu akibarikia, kesho yake tunaweza fungula frontière ya Kavimvira yenye na turéunir Uvira na Bujumbura. Na part ile tulifungula déjà port ya Kalonzo, tunafurahi kuona kama activités zinapita bien kumai. Na ingine kitu ni kusema sasa retour ya batu kuko, tulidiscuter aussi possibilité ya batu yetu ba déplacés banaishi humu wakimbia vita na ba réfugiés baanze, tutapana signal bachunge kwanza kiloko, tuangalie kama mamine antipersonnel hazikuwa placé par ennemi, parce que tulikuta masomo moya hapa, tulikuta mo mamine, ma grenade. Heureusement basoda yetu balichecker, balizitosha déjà, mais ni kuangalia kama batoto yetu wanafunzi basipate ile maproblème. Ndio maana d'ici quelques jours tutamaliza ile, batanipatia rapport na ile tutadécider rapidement kusudi banafunzi baanze rudia, badéplacés barudie na baréfugiés barudie. Tulidiscuter aussi mambo mingi mingi ya mataxe.
Kusudi batu yote baanze lipa taxe rapidement. Mwenye akuwa nalipa kwe patriote aanze lipa na kuangalia aba bamama, batu ya chini chini, batoto aba biko wanaenda leta vitu kilo kiloko tu. Niliinstruire ministre wetu wa finance hapa atie en place commission ya kuangalia jinsi ya kupunguzia bale bamere mataxe na kusupprimer mataxe zenye haziko za lazima, c'est-à-dire za chini chini, mataxe za mingi mingi bapunguze, baannuler zile mataxe. Mtu wa chini chini asikuwa analipa kitu. Commerçant mwanakuya anaanza activité commerciale, mumpatie délai ya kusema bwana, hautalipa mataxe kwa hii période kusudi uanze business, iengager batu, icréer mouvement. Na benye sasa banafanya matata, abapendi lipa, bale tutabatia mu cachot. Vraiment plus rien ne sera comme avant. Hakuna vitu ya zamani itakuwa sambe. Banakukuta uko petit, uko na arme pale. Aba tunasema aussi benye biko na maarmes anatembea kunyang'anya téléphone ya mutu, kuintimider mutu na arme, kumchomokea munyumba, kupigapiga masasi ovyo, ile vinaisha na mnaona kama inaanza punguka kama. Donc tunasema bale bote kesho ba VDP na wengine wataenda kuma théâtre d'opération, kuma zone, kuma ligne de front kule, njo tutabapatilia l'État, armée tabapatilia assistance na province itafata. E batabakia mu ville itakuwa tu ba militaire, c'est-à-dire FARDC na maunité zingine zingine na police nationale congolaise yenye itajirainstaller d'ici quelques jours. Donc sio kama ni sababu kitu mais bya mingi vyetulisumulia njo bile na kusema kama hizi nilipromettraka kama batu ya kazi ya province banatumika hapa batalipiwa justement d'ici kesho wala kesho yake plus tard, na tutapiganisha tu tureprendre population ikuwe tu na sie hivi vitu baliiba goudron metogari ile ni rien, muache balitakia kutafuta kututia chini, tutaonesha kama tuko capable ya kureprendre ile vitu tout de suite. Nous sommes tout pays kabambi. Na mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alisema waambie batoto ya Uvira, batoto ya Sud Kivu, musijali na vile batoke kwanza na batatoka. Encore une fois, vraiment musijiinquiéter. Hii mabitu tuko nasikia runingu wapi tout ça, usidanganyike, ni ma réseaux sociaux. Armée yetu hapa tunatoka kamata point zéro hapa ya quelques heures tangia asubuhi, na tutaendelea, tuko bien protégé, msiogope, muko vraiment bien protégé na ndio hivi, sinon hatungekuya hapa tungifuata ile marumeurs tuko nasikia sikia fasi yote. Donc amani inarudia na tunapigia mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo asante sana vraiment kuona dédicace yenye anatia maibi, kuona engagement anatia maibi, ma moyen ainsi de suite. Tunapigia premier ministre Judith Suminwa na ensemble ya gouvernement FARDC, tunapigia ndugu wetu wa VDP, wazalendo aksanti, wa armée burundaise na population yote, maire de la ville, ba administrateur du territoire, ba chef d'avenue, ba chef de quartier. Vraiment merci beaucoup. Nani ba journalisme on s'est dit pour passer message. Et je sais que la main dans la main, on va continuer à travailler et on va sortir ce pays de la situation où il se trouve. Et je vous donne ma promesse, nous allons être à Kamanyola bientôt, à Bukavu bientôt.